Ninyi mkamsulubisha, lakini Mungu akamfufua, ndiye amefanya haya yakatokea. Roho Mtakatifu anatoa ujasiri. Roho Mtakatifu atakupa kutoona aibu. Hata kama watu wanakudharau, unasema hapana, kwa ajili ya Yesu mimi nitabaki hapa. Kwa ajili ya Yesu mimi niko hapa. Watu wakija wamuone Yesu kupitia mimi. Watu wakikaa wamuone Yesu kupitia mimi. Hutaogopa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetusaidia kuomba. Bila Roho Mtakatifu, unajua leo msingekuja ibada Bila Roho Mtakatifu kuwashawishi wala msingekuja ibada. Msingekuja. Kila mtu angesema nimechoka, angelala nyumbani kwake. Sema hata mchungaji anajua jana nimechoka. Lakini Roho Mtakatifu akakuhimiza, nenda kwenye ibada, ukaamka ukaja kwenye ibada. Haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya mambo ya rohoni zaidi sana kuomba. Kwa sababu kuomba mwili huu ni mzigo. Ikipangwa habari ya kufunga na kuomba, unaanza kusikia njaa ya Jumatatu. Maombi yamepangwa leo Jumapili, wewe yani njaa ya kesho inawaka. Lakini ukishakuwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema anatusaidia kuomba. Wakati mwingine mwili umechoka, unapiga miayo, Roho Mtakatifu anakuambia usiogope, anakuombea pasipoweza kutamkwa. Soma, fungua kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26. Warumi 8:26, naomba ufanye haraka haraka. Warumi 8:26. Warumi 8:26. Nitakuruhusu kalale, ila sasa usilale sasa hivi. Haleluya. Asante mama, naomba usome.
Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya. Ukitaka kuwa muombaji mzuri, ukitaka kuwa mtu usiyechoka maombi, ukitaka kuwa mjasiri katika eneo la maombi, mjaze Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu utayafurahia maombi. Ukijazwa Roho Mtakatifu, maombi kwako inakuwa ni chakula. Lakini kama una Roho Mtakatifu unachoka. Ukiambiwa habari ya kuomba unachoka. Roho Mtakatifu anatusaidia katika maeneo yote, hususan eneo la maombi. Bwana asaidie sana. Bila Roho Mtakatifu maombi ni mzigo. Bila Roho Mtakatifu maombi ni shida. Bila Roho Mtakatifu maombi ni mateso. Bila Roho Mtakatifu utasikia watu nasikia vidonda vya tumbo vinawaka moto, sijui vinafanya nini, vinafanya nini, lakini asipoomba mwaka mzima hasikii vidonda vya tumbo. Sisemi hamna vidonda vya tumbo, vipo, lakini vishikisha adabu. Hakikisha ninaomba. Hata kwa kunywa uji nitaomba, hata kwa kunywa maziwa nitaomba mpaka Bwana anitokee. Lakini bila Roho Mtakatifu nina vidonda vya tumbo. Ukiambiwa tu nina vidonda vya tumbo, yaani umetengeneza kibao kikubwa. Jamani, tunakuwa na maombi ya masaa, nina vidonda vya tumbo. Tutakuwa na maombi ya masaa 12, nina vidonda vya tumbo. Ndugu, bila maombi shetani anakupiga teke hii, anaweza kukuangusha kichwa juu miguu, kichwa chini miguu juu. Unasema hivi nilikuwa nimeokoka eh? Hukujua umeokoka. Maombi ni silaha. Pasipo maombi huwezi kuishi kama Mungu anavyotaka. Pasipo maombi Mungu hawezi kusema na wewe. Kwenye chumba cha maombi ndiko chumba Mungu anakosema na watu. Bwana tusaidie sana. Kwenye chumba cha maombi ndiko Mungu anakosema na watu. Umesikia mzee Luka? Kwenye chumba cha maombi umetulia, umeachana na ng'ombe, umeachana na kila kitu, umekaa chini, Mungu anakuambia mwanangu, fanya hivi. Haleluya. Mungu hawezi Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kutimiza agizo kuu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kutimiza agizo kuu ambalo Yesu aliliachia kanisa. Haleluya. Tunasoma kwenye Mathayo mlango ni ule 28 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Anasema mtakwenda ulimwenguni mote kuhubiri Injili na kuwafanya wote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha mambo yote. Hilo ni agizo la kanisa. Mimi na wewe tusipohubiri tunabaki na deni. Tusipoambia wengine habari za Yesu tunabaki na deni. Bila Roho Mtakatifu hutashuhudia, maana mwenye kukuwezesha ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kutimiza agizo la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jambo la sita na la mwisho. Jambo la sita na la mwisho. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya kutufanya kuwa mashahidi wa Yesu. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya kutufanya kuwa mashahidi wa Yesu. Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Biblia inasema kwa maana mtapokea nguvu akishakujilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya! Mkipokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wa Yesu, kuanzia hapa Kiruani na kutoka hapa Kiruani kwenda nje, na kutoka nje ya mahali hapa, nje ya Manyara na kwenda mikoa mingine na hata nje ya mikoa mingine. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, mtu asiye na Roho Mtakatifu yukoje? Mtu asiye na Roho Mtakatifu ameokoka, yupo kanisani, ni wa miaka mingi, amekuwepo kanisani, anakuwa ni mtu wa aina gani? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Obedi, nisaidie kazi niliyokuomba. Kama hujawa makini utakuwa sio mwaminifu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Mtu asiye na Roho Mtakatifu anakuwa ni mtu wa aina gani? Mtu asiye na Roho Mtakatifu anakuwaje? Anafananaje? Ni mtu wa aina gani? Bwana atusaidie sana. Ni mtu wa aina gani? Mimi na wewe tusipokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa watu wa aina gani? Bwana atusaidie sana. Huyu nilimpa kazi. Huyu ni mshirika. Asante, nenda tukakae. Asante, umenisaidia. Baada ya kukosa kile nilichomwagiza, ametumia akili, na ndio maana tunawataka watu wa dijitali. Hata nikimuita mtoto, mwite tu mtoto ambaye sijamwandaa. Njoo dada. Kati ya haya mapulizo mawili, wewe unapenda kuchukua ipi? Nikupe kama zawadi. Hii hapa ndio nataka. Utaki? Nataka. Haya, chukua. Haleluya! Huyo ni mshirika amejazwa Roho Mtakatifu. Kila mtu anamchagua. Yule mtoto sijamwandaa, lakini nilimwambia ni pulizo gani unalitaka? Akaniambia hii hapa. Utaki? Akasema a, nataka hii hapa. Kwa nini? Akichezesha inafanyaje? Lakini hii inafanya kitu gani? Ndivyo alivyo. Nilitaka mpira uliojaa na mpira usiojaa. Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na faida. Kama huna Roho Mtakatifu unakuwa kama mpira usio na upepo ndani. Nani ana shida nao? Hata shetani hana shida na wewe. Unajua hata shetani hana shida na wewe. Lakini mpira uliojaa, hata mtoto ukimuita kama huyu anachagua, maana ni kitu bora. Kama huna Roho Mtakatifu ni kama mpira usio na upepo.
Tuseme hususan wa gari. Nyosha wa magari wanyoshe. Wewe ni dereva wa gari, nyosha. Kama wewe ni dereva wa gari. Hata mchungaji leo amekataa na mzee Mobesh amekataa na mama wote wamekataa leo, sio madereva. Mama askofu mnakataa kabisa. Nilikuwa nimeangalia huku. Hai. Dereva, asante sana. Sasa nikuulize mzee Mobesh kwa sababu yeye ni dereva wa siku nyingi sana. Hivi mzee Mobesh, huwa tairi ikiasi kwenye gari ikachomoka inakuwaje? Simama basi dereva wa siku nyingi, wewe dereva wa miaka mingi sana. Yaani upo ile spidi nzuri, alafu tairi ikachomoka, nini kinatokea?
Sasa ikishaachana na gari, kwa kuwa haiongozwi tena, ikichomoka inaenda kuharibu vitu vya watu.
Sawa, lakini ikiwa inachomoka inakuwaje? Inapochomoka inakuwaje? Unajua huwezi kujibu kama mimi ninavyotaka, lakini jibu kama unavyojua.
Ikiwa wakati inataka kuchomoka, kutakuwepo na misukosuko mingi sana, utasikia
Inasukasuka alafu
inasukasuka, alafu baada ya hapo ikishachomoka gari itasimama, lakini
haya gari itasimama, lenyewe litasimama gari, lakini yenyewe tairi kama tairi tena inaenda mbele ya nani?
itaendelea, itakimbia, inaenda mbele ya gari.
Inaenda mbele ya gari tena kwa spidi kubwa. Ndivyo alivyo mtu anayetaka asiye na Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kila kitu anakosoa tu. Mchungaji naye hiki sasa, mchungaji naye hiki sasa,